Nyingine ndugu mtazamaji wa TripleMedia, na hii hapa ni Gossip inayopatikanaga hapa hapa TripleMedia jamani, kila siku inakuwaga hewani hapa. So unachotaka kufanya tu ni kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kila wakati ambapo tunakuwa tunakuletea hizi taarifa zetu za gossip. And if you don't know gossip, jamani, ni habari za udaku.
Kimbea mbea.
Ya, kwa hiyo mambo yote yanayojiri kule duniani, Instagram, huko Facebook na kwenye mitandao mingine ya kijamii, basi moja kwa moja utakuwa unayapata hapa. Lakini bila kusahau, niko hapa kwa udhamini mkubwa sana wa Tipa wa Powder pamoja na Selen Bye. So kwa ufupi tu, mama la mama hapa atatuelezea kuhusiana na hii bidhaa yetu mpya kabisa ya Tipa wa Powder.
Tipa poda bwana, hii bidhaa ni tamu. Murua.
Kumekocha.
Ah, mimi si nimeijaribu.
Ndio.
Unaamka saa 4.
Eh?
Saa 4 asubuhi ndio unaamka.
Ndio unafanya? Ndio unaondoka.
Bwana, hii inambusti mwanaume mara mbili zaidi ya vile alivyo. Kama alikuwa kwenye chakula cha usiku alikuwa oya oya legelege. Hii bwana inampa mushkel, inampa mushkel, inampa mshamsha, hakuna kulala, mshapopo.
Booster. Yeah. Yeah. Yani kwa kifupi ni kwamba ina stimulate.
Yes.
Yeah, so kama
Kwa kama mwingine alikuwa hana nguvu, labda jogoo alikuwa afiki vizuri ya nini vizuri, ananyoka.
apandi mtungi. Hivi ni jogoo apandi mtungi ama jongoo apandi mtungi? Maana jogoo apandi mtungi kivipi? Jongoo ndo aliwezi kupanda mtungi. So kama unaona wewe jongoo lako alipandi mtungi, alipandi lile mtungi unateleza, hujui wewe.
Jogoo linapanda si lina nini?
Kwa hiyo kama unaona jongoo lako alipandi mtungi, basi jaribu kipati kidogo tu cha Tipa wa Powder, utakuja kutusimulia. Hata wewe manzi naye ataenda kusimulia eti.
Na mwanamke unatakiwa wewe uwe wa kwanza kumchukulia mume wako, maana wengine wanaona aibu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamkia hii fursa ya Tipa Poda. Namba hizo hapo mwisho 73. Chonga naye huyo atakupa mchongo mzima wa Tipa Poda. Kwa nini usirizike na chakula cha usiku?
Okay, Sell and Buy hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used jamani. Ukiwa unataka kuuza ama kununua basi fanya kucheki nao tu. Nambari zao zina drop hapo, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii, Facebook, Instagram, kote huko wanapatikana. Nambari zao ukizichukua hizo hapo ukafanya nao mawasiliano nao, basi utakuwa umetisha sana na biashara yenu itakuwa imeenda mokire. So story yetu bwana, afu leo tuna kama exclusive fulani hivi, tumekuja kitofauti. Yep.
Tumekuja kwenye uchambuzi zaidi.
Yeah, so leo tuna kama color fulani hivi amazing.
Uchambuzi wa kina.
Yeah, so stay tuned there to introduce you.
Bwana, leo tuko hapa mahususi. Leo ni Jumamosi.
Yeah.
Unajua bado siku kadhaa hivi, siku
Tumalize mwaka. Tarehe 28, 2 days.
licha ya kumaliza mwaka 28, 29, 30, 31.
2 days left. 2 days left.
Bado siku mbili bwana Diamond Platnumz anaenda kuadhimisha miaka yake 10 tangu aingie kwenye game, kwenye industry ya Bongo Flava. Sasa achana na mambo yote. Yaani yote acha.
Yeah.
Sio kaimba nini, sio kaimba Tandale, sio nini na nini. Leo tuko hapa kumdiscuss huyu jamaa hususan kwenye swala zima la mahusiano na vile vitu vyote ambavyo ameenda against.
Yeah. Mrama, ameenda mrama, ameenda mrama.
Kwa haraka haraka jamaa huyu anatimiza miaka 10 na akiwa na mademu zaidi ya 10.
Yaani listi, mkeka.
Cheni. Kuna cheni.
Wanaobeti wale tunajuana.
Tunaowajua, tusiowajua. Na kuna wale wa Showtime.
Yep.
Showtime dakika 2 kama ndo wako wengi.
Yeah. Afu hao ndo wengi. Sasa ujinga, kuna wengine wanapigwa showtime afu wanatafuta media. Mimi nimelala na Mondi. Kapo katoto kamoja, wanaona hiyo ni fursa.
Bwana, tumtajie kwa listi ya wanawake ambao jamaa wamepita nao.
List mtazamaji, ha? Okay. Namba moja nafikiri watu wote tutakuwa tunaijua Sepenga. Mwana mama huyo.
Before, ila before ya hapa tulisema kuna wengine hatuwajui. Before ya huyu.
No. No, before kuna Hawa nitarejea. Alipofanya ndani.
Na before ya yeye kulikuwa yupo.
Hao wengine hatuwajui. Ah, kuna Miss Swahili. Oh my goodness. Miss Swahili miaka 2005 huko Miss Swahili alianza kuchapa, akatoka hapo akaja kwa Hawa, akatoka hapo akaja Wema Sepetu, sasa ndo akamnyang'anya kwa Hawa, akamchukua yeye.
Jamaa tayari. Twende. Ndio.
Katoka hapo kaenda kwa Penny, katoka hapo kaenda kwa Jokate.
Ndio. Wewe.
Oh, Jojo mheshimiwa.
Tuko kikazi zaidi.
Katoka hapo tuko kikazi zaidi. Alipotoka kwa Jokate akaenda wapi?
Twende.
Ah, list ni ndefu sana.
Kuna Penny, akapita kwa Penny.
Atoka kwa Penny akaingia kwa mdada mmoja ambaye sio famous, ila naye alitafutwa, sio alitafuta vyombo vya habari, akazungumza kwamba okay, na sisi pia, na mimi pia nilipita, alinifananisha na Wema Sepetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaenda kwenye vyombo vya habari akazungumza.
Ndio, kapita.
Tukimwacha huyo pia tunaye Kimnana Ugia, Kimnana, Zari the boss lady.
Kapita. Kimnana alipita, kampitia, kampitia, kapita.
Hivi wangapi hao?
Hao kwenye 10 huko wanaenda kuporomokea.
Sawa, kuna kadada kingine nako kanaitwa Babi Mia.
Kapita officialini ndo kipozeo chetu.
Afu kale kadada jamani, officially jamani, Lulu Diva.
Hiki ndo Hamisa Mobeto kapita.
Oh my God. Oh shit.
Yaani huyu jamaa huyu kaumbiwa yeye tu, mjombi lo kaumbiwa yeye.
Nasikia Rwanda huko nako kapita.
Mjombi lo kaumbiwa yeye.
Mjombe wa.
Mjombi lo. Lulu Diva naye kapita.
Yep. Tanasha.
Kapita. Huyu tunamweka kwanza pending.
Ah, huyu kwa sababu ndio currently anapita.
Wengine. Anapita. Anapita.
So tunasema ni currently, yani wa sasa hivi huyu.
Huyu anapita.
Anapita eh? Kwa sababu kama Hamisa Mobeto alizaa naye na akapita, who is Tanasha?
Anapita huyu. Na huyu naye atapita.
Who is Tanasha by the way?
Lakini pia watu wanasema inasemekana kwamba alimpitia mpaka mke wa Majizo. Alipita.
Elizabeth Michael.
Alipita.
Lulu, jamani.
Alipita. Gigi, Gigi.
Gigi hapana. Gigi kwa Gigi sitaki kuamini sana.
Awe, hizo ndo show time, hizo show time zenyewe hizo.
Pengine ile ya kishikaji ile.
Hizo ndo show time zenyewe.
Kwamba nipe nikupe afu tusijuane yani. Lakini Irene Uwoya chapa.
Kapita. Shilole sio kamwacha salama.
Mjombe hivi ule mjombe afu nasikia jamani.
Ah, twende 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 twende.
Wanasema yule atumie tipa wa poda. Unajua maarufu unambeba sana eh? Jamani.
Lakini pia tabia yake nyingine ambayo Diamond Platnumz anayo ni kuzalilisha wanawake ambao wamedeti nao.
Tipa poda inauza 10,000. Yeah.
Tukija kwa Zari alimzalilisha na matusi walimtukana. Tukija kwa Wema Tanzanian Sweetheart
Sure.
alitukanwa naye. Na chanzo cha matusi watu wanakutukana kama umedeti na Diamond, muhusika ndo anakuwa yuko nyuma ya hilo jambo. Maana nakumbuka mwenyewe alisema mimi kama mtu akiwa ana nini? Anaita labda mambo yake sivyo ndivyo na kufanyia visa wewe mpaka unaondoka.
Ndio.
Mtoto wa kiume unajiamini uliokamilika, huwezi ukafanya mambo kama mtoto wa kike.
Yeah. Okay, unajua mimi hapa nimefurahi nini? Nimepenyezewa message bwana. Kuna mmoja tumemsahau.
Nani tena?
Tete Mishuzi. Nasikia mjumbe umepita.
Mjombe umepita. Jamani, Mondi anaazimisha miaka yake 10, lakini
Aisee, kafunga dimba.
mimi ninadili na hiki cha kudhalilisha wanawake. Tanzania mwanaume, tukitoa wanaume wengine, katika wanaume ambao wanaimba wana muziki, Diamond Platnumz anaongoza kwa uzalishaji wa wanawake.
Au labda kwa sababu ni famous sana kwamba kila anachofanya.
Iko kitu ndo ambacho kinampa kipaumbele yeye kuwazalilisha wanawake.
Kashazana East Africa yote, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda nasikia bado Burundi.
Sio unasikia?
Kaweka eh?
Yule mpaka Nigeria.
Okay.
Maana zile ruti zile, nenda arudi, nenda arudi.
Kashaacha damu.
Lazima aache mtoto.
Matone ya damu.
Lazima aache mtoto.
Lakini pia kuna skendo ambazo pia zinamwandamaga sana unajua.
Anazo, si ndo tabia yake.
Gwaji Boy alitakaga kumlipua kwamba bwana, hiyo nyimbo yenu mliotoa, hiyo nyimbo yenu mnanitaja taja mimi kisharishari, nitakuja kutoa siri zako za Ufrimason.
Na alisema mwenyewe akakojoa akalale.
Lini? Ehe. Afu Gwaji Boy alitaka kusema kwamba ni lini umeanza Freemason, wapi ulijiungia na takataka kibao zinazofanana na hizo. Unajua Diamond alichokirespond?
Gwajima. Wengine Gwajiboy, Gwajima.
Ah, Gwajima. Oh. Mzee wa
Gwajima. Kugwajimika.
Sasa unajua kitu gani ambacho kilifanya watu tuamini kwamba kweli huyu Mondi huenda ikawa ni kweli alijiunga?
Sio uenda.
Oh, okay, let me clear this.
Yaani sio uenda, toa uenda.
Unajua kwa nini tulitaka kuamini kwamba Mondi kweli ni Freemason?
Tunaamini.
Kwa
Tunaamini.
sababu Gwaji Boy alipomtishia tu siku hiyo, nakumbuka hata mimi pia nilikuwepo hapo church.
Tunaamini. Gwajima.
Anaendelea kuongea, mimi leo.
Na wewe muumini wa Gwajiboy?
Yes, of course.
Muumini wa Gwajiboy?
Big yes.
Hebu ongeza sauti. Muumini wa Gwajiboy.
Big yes.
Muumini wa Gwajima.
Yeah, of course, yeah.
Okay, tuendelee.
Yeah. Basi wakati pastor, mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni pale anaendelea kupiga majeshi. Mimi leo lazima nimlipue. Lazima niseme ni wapi ametoka, wapi anakwenda, alijiunga lini na wapi saa ngapi, kwa nini.
Na yeye mwenyewe yumo.
Sasa we never know.
Gwajiboy naye yumo.
Ila sasa kilichofanyika, Mondi katuma message pale pale madhabahuni akasema, wait, kuna message imeingia, Diamond anaomba msamaha. Kama ingekuwa issue si ya kweli, akasema naomba usinilipue bwana, sijui nini na nini na hivyo, yani nisamee bro.
Aliwahakikishia kwamba ni yenyewe. Lakini pia tukiacha huyu bwana ni tusiende mbali, tusiungeunge maneno. Huyu bwana ni Freemason.
Yeah.
Huyu ni Freemason. Na damu ya Freemason haimwachagi mtu salama. Tutakisikia.
Kuna vingi sana nyuma ya pazia, lakini let time say.
Lakini pia Diamond bwana, katika umaarufu wake ambao ameufanya, hana kitu ambacho anakimanage mwenyewe as a Diamond.
Yeah, of course.
Hakuna.
Diamond karanga sio zake.
Ndio.
Na imeshakufa ile biashara mpaka sasa hivi.
Ndio.
Maana mtaani mnaziona Diamond karanga?
Hakuna.
Hakuna.
Washakula wenyewe.
Ilikuwa ni ya wakubwa huko. Kwa hiyo alikuwa tuna share yake. Wasafi iko wapi?
Ndio.
Sio ya kwake.
Sio yake, ndio.
Watu wamewekeza hisa mle.
Ndio, akibisha tutafute.
Ana kitu gani kingine? Labda studio tu ya WCB.
Nayo kuna ubia mle, baba mlezi.
Alright. Oh, okay.
Baba mlezi yumo.
Oh yeah. Of course yeah, jamani.
Baba mlezi.
Du, banamjua.
Baba mlezi. Ha, yani yeye cha kwake ni yeye tuna familia yake ndio za kwake.
Yeah, cha kwake ni yeye na wanaye na kengele zake.
Na ile nyumba ile wanasema Wema aliingia mle.
Nyumba gani? Wapi?
Ni Madale. Wanasema Wema alitia mkono wake.
Lakini ya wakati inajengwa Wema pia alikuwa ana support.
Kwa hiyo sio yake, ndio.
Yeah.
Bwana sasa umaarufu wake umaarufu.
Maarufu kunuka.
Ajali kazini. Kwa hiyo bwana miaka 10 ya Diamond ndio hiyo anaitimiza, lakini hana kitu ambacho tuseme cha urithi wa baadaye ambacho amekifanya.
Yaani totally cha kwake.
Yaani urithi wa baadaye tunajua kwamba yeye ana familia namna hiyo, yani kama kuku vile. Hapa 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 hapa. Kwa hiyo anatakiwa awe na kitu chake mwenyewe ambacho kinaweza kumsupport yeye pamoja na familia yake.
Family yake kwa ujumla.
Maana kuanzia mama, mashemeji, baba wote wanadepend kwake. Kwa hiyo anatakiwa afanye kitu ambacho kitamzindua. Sijui tuwape na gossip moja.
Ya, gossip nyingine ya huyu Mimi eh.
Gossip moja.
Jamani, leo tunapenda gossip ya Mimi.
Ndiyo bwana.
Keep going.
Bwana, baada ya Vanessa Mdee kuzama kwenye mapenzi mazito matamu, japokuwa sijaingia nikayaona, lakini nayaona ni matamu.
Yeah. Na Rotimi.
Na Rotimi, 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 Rotimi.
Rotimi leo. Rotimi, ya we haya. Rotimi leo.
Mdogo wake na nini? Ngoja ni nyamaze.
Ah, twende tu, be free.
Chidi Mapenzi, ndugu yake na Chidi Mapenzi.
Ah, okay. Okay, I got you.
Mungu kambariki. Kwani kambariki?
I got you.
Sasa Mimi Mars ameibuka na kusema kwamba yeye hana, tuseme hana, yani hajisikii, hana muda, hawazi, hana hilo wazo kudeti na mwanaume wa kibongo kwa sababu wanadharau,
Kawadharau kweli. Na yeye pia kawadharau, kawashusha mpaka down.
kwa sababu hawaheshimu wanawake. Na ukiangalia ni kweli, tunarudi kwa huyu bwana Mjombilo Diamond Platnumz.
Yeah.
Hana heshima kwa wanawake ambao wamedeti nao. Kwa hiyo Mimi Mars hataki kashfa za namna hiyo. Umedeti na mtu mwachane kimya kimya. Unadeti na mtu kesho anakuwa kama mwimba taarabu sasa, kutupa vijembe, kufanya hivi na hivi.
Mnachambana.
Wao bwana wazungu, kwa hiyo hataki. Je, unaona ni sawa Mimi Mars kusema kwamba wanaume wa kibongo wanadharau? Je, ni wote au huenda wanaume ambao yeye amedeti nao ndio wako hivyo wanadharau? Maana mwenyewe alishawahi kusema alimfumaniaga boy wake chumbani akiwa na binti. Kwa hiyo yeye alichokifanya akarudi zake tu, maana alikuwa anatokea college na mambo ya kwenda kwa mtu bila taarifa ndio yeye kilichomkuta. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wanakwambia simu ya mwanaume ni kitunguu, lakini pia hata kwenda bila taarifa pia ni kitunguu. Utalia tu.
Unalitafuta jambo.
Utalia tu.
Tunao ndo alilotaka. Kwa hiyo ndio hivyo amesema hana tena historia ya kudeti na wanaume wa kibongo. Kwa hiyo na yeye kwa sasa hivi anatuaminisha kwamba kuna mtu wake bwana yuko nje. Na kama sio USA yuko sijui
Sio mdogo wa Kirutimi kweli, ushafanya connection.
Utimbi na Timbilio.
10 million.
Kumtafuta sasa inakuwa Morodo.
Hapo. Na yule apendagi mahusiano yake kwa public, sijui anafichaga nini.
Kwa sababu alideti na Mchaga akambwaga, akadeti na huyo akambwaga.
Kwa hiyo kaona sasa akiendelea kutambulisha ataitwa malaya. Maana leo huyu kesho yule.
Na wapo, kwani hawapo? Wapo wabongo ambao wanadeti nao.
Wapo.
Sema tu hawajaamua kujilipua.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwani hatujui, tunawajua. Na nyinyi tunamalizia historia bwana ya kina Vanessa Mdee. Mimi basi wanapenda wanaume wenye hela.
Wewe upendi? Hata mimi napenda.
Inategemea mwenzangu. Umpende mwanaume mwenyewe akawe mtumwa wake wa hela zake. Meisha hapo, meisha.
Sawa bwana.
Tipa poda bwana, hawa ni mabingwa wa kuwabusti wanaume mara tatu na kuwaongeza nguvu maradufu. Mimi nimeijaribu, ni shuhuda. Bwana, Tipa poda si kitu cha kichezo kichezo.
Exactly.
Ni kitu ambacho nathibitisha jamani, nimejaribu, nimeona. Tipa poda tamu.
Hatari.
Tipa poda mwanaume wako ana vizuri. Chakula cha usiku pati tena shida. Kwa nini ukae roho juu? Uwe unahadisiwa mwenzako nimepanda si milima vilele vitatu vinne, na wewe una uwezo wa kupanda hata vilele 10. Wewe tu una Tipa poda na bwana mkubwa. Changamkia fursa. Namba hiyo mwisho 73 ni ya Tipa Poda. Check now, wewe wa kwanza kujipatia na Utatupa ushuhuda.
Tipa Poda pamoja na Mjombelo ndio habari ya mjini. Lakini pia Sell and Buy ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used.
Yeah.
Ikiwa unataka kuuza ama kununua, basi fanya kuwacheki kwa namba zao za simu, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na sehemu nyinginezo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, dondosha comment yako, tupe kero yako, nini ambacho ungependa tukizungumzie kinachokukera huko mtaani, nyumbani kwako, ofisini. Sisi tutakuja kukiweka hapa mezani alafu tutakiachia hewani. So till next time, let us say bye.